الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rahma za Mwenyezi Mungu na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kawaida ya Waislamu wakijumuika wanahusiana kumcha Mwenyezi Mungu. Nitumie nafasi hii kuwahusia Waislamu wenzangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu. Kila mmoja kwa namna yoyote anayoweza kumcha Mwenyezi Mungu basi afanye hivyo. Ikiwa ni kwa kufanya ibada za funga kwa wingi, basi afunge. Ikiwa ni kwa kusali swala za faradhi na za sunna kwa wingi, basi afanye hivyo. Ikiwa ni kwa kutoa sadaka, almuhimu njia na lengo liwe ni kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu na kufikia ucha Mungu. Kwa hiyo kwa namna yoyote Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqullaha mastata'tum. Baada ya kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ni siku ya Ijumaa, Waislamu wanakumbushana mambo ambayo yanahusiana na Uislamu na jamii kwa ujumla. Tukumbushane jambo moja kuhusiana na malezi ya watoto. Nani hasa mlezi wa watoto na nini cha kufanya katika kuwalea hawa watoto wetu? Jamii au mazingira ambayo tunaishi sasa hivi yana walimu wengi mno, yana walezi wengi, tofauti na miaka ya nyuma. Walezi walikuwa wanajulikana ni wazazi, ni walimu, jamii iliyowazunguka walikuwa wanashirikiana pamoja katika kuwalea watoto kufikia malengo ya malezi bora. Lakini sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwa zama ambazo tunazo, walezi ni wazazi, walezi wa pili ni walimu, sawasawa walimu wa mashule, masomo ya mazingira, au walimu kwenye masomo ya sheria au masomo ya dini. Ama ukisema jamii ya sasa hivi ni jamii ambayo imejitoa, haihangaiki kabisa na malezi ya watoto, bali imekuwa ni haribifu, kuwaharibu watoto wetu. Hakuna jambo lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wametuelekeza Namna ya kuyafikia malengo ikiwemo malezi ya watoto. Uislamu haujaacha. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallama hawajaacha haya, yamezungumza ndani ya Qur'an namna ambavyo mitume, namna ambavyo wema waliotangulia walivyokuwa wakitilia umuhimu malezi ya watoto wao. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Waamrishwe kusali wakiwa na miaka 7. Na wakifikisha miaka 9 kama hawataki kusali, Mtume akatoa ruhusa waadhibiwe endapo hawatimizi jukumu la ibada. Lakini pia akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miaka 9 hiyo watenganisheni katika malazi. Watoto wa kiume walale sehemu yao, watoto wa kike walale sehemu yao. Kwa nini? Ni namna ya malezi anayofundisha Mtume. Ni malezi ambayo wanafundishwa watoto wetu na Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu, mwalimu wa umma, wa jamii nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hivyo. Lakini pia kuna hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema siku moja alipitia ndani ya nyumba yao, ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama mmoja akiomba, ana mabinti wawili, mmoja yuko mgongoni na mmoja anatembea. Aisha radhiallahu anha akaingia ndani akatafuta chochote cha kuwapa, akapata tende 3, akamletea yule mama. Yule mama tende moja akampa mtoto mmoja, tende pili akampa mtoto wa pili, tende moja akabaki nayo yeye. Lakini mama kabla hajaila, mtoto mmoja tayari akawa ameshamaliza tende yake. Akamuomba mama tende ile. Mama akakumbuka anao watoto wawili, alitaka ampe mmoja, lakini akaichana au akaipasua, akaigawa sehemu mbili, nusu moja akampa mtoto mmoja na nusu ya pili akampa mtoto wa pili, kuonyesha nini? Usawa. Lakini pia mama anaonyesha huruma kwa watoto wake, na hili ndio jukumu kubwa la wazazi kuanzia mama. Lakini mama kama huyu unampataje? Mama huyu anapatikana kwa kuchagua mke sahihi kipindi cha kutaka kuoa, mchumba nani sahihi wa kuoa kwa lengo la kuja kulelea watoto na kuijenga jamii bora. Kwa hiyo mama yule akiyafanya yale Aisha alikuwa akiona. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama Aisha akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume akazungumza akasema, atakayepewa mtihani wa mabinti au kwa kiasi chochote cha kuruzukiwa mabinti katika watoto wake akawalea vizuri, basi watakuwa ni stara kwake yeye na moto ya yaumul qiyama. Haya ni malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni malezi ya Uislamu kwa watoto, kwa sababu wanadamu tumeletwa katika huu ulimwengu, lengo sio maisha, lengo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo wapate kuniabudu. Ibada zinaanzia wapi? Ibada zinaanzia katika malezi, kuanzia udogo wa mtoto. Na ndio maana tumeona hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Tujiulize swali dogo kama wazazi, Watoto wetu wa miaka 7 wako wapi? Achilia wa miaka 7, watoto wetu wa miaka 10, 15 wako wapi? Hata ukiangalia katika misikiti karibu yote, idadi kubwa ya walioko misikitini ni watu wazima, halafu nafuatia kundi la vijana. Lakini watoto wa miaka 10, 15 hawapo. Wako wapi? Wapo katika wasimamizi na walezi wa pili baada ya wazazi ambao ni walimu. Walimu wa mashule ndo wako nao watoto wetu. Lakini pia wala hatuangalii, je, wanawalea ipasavyo? Hatujui hivyo. Lakini sisi kama wazazi jukumu letu liko wapi? Tumeona hapana, hili jukumu tunalitua, tunawapa walimu. Inafikia mahali sasa hivi zama zetu tulizonazo, mzazi yuko na watoto wake nyumbani, mtoto anapofanya mapungufu yoyote, akakosea kosa lolote, mzazi hawezi kuchukua jukumu lolote, bali atamwambia nitakusemea kwa mwalimu, nitalifikisha kwa mwalimu. Mtoto amekosea kupika au hakusoma Qur'ani au hakufanyaje, mpaka akaambiwa mwalimu. Ni kosa kubwa. Wazazi tunakwepa jukumu la malezi, na ambalo ndo jukumu letu mama kama wazazi, katika haki za mtoto anazotakiwa apatiwe na mzazi wake ni malezi kwa ajili ya mustakbali wake. Asilimia kubwa ya sisi wazazi au dunia sasa hivi tunahangaika kuwahangaikia watoto wetu kwa lengo la maisha yao, kwa ajili ya dunia yao, si kwa ajili ya akhera yao. Na hapa tumetoka katika mstari sahihi wa Mwenyezi Mungu. Lengo la kuishi duniani sio kupata kazi nzuri. Lengo la kuishi duniani sio kuwa mkulima bora, mfugaji mzuri, hapana. Lengo la kuishi katika hii dunia ni kwa ajili uwe mtendaji mzuri wa kumfanya utiifu kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ndo lengo kubwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na hawa watoto wameumbwa kwa lengo hilo hilo. Lengo sio kazi. Anasoma ajua hesabu, awe nani? Awe mwalimu, awe nani? Awe daktari, awe nani? Awe injinia wa masala fulani. Halafu baada ya hapo nini? Tupate riziki nzuri, maisha mazuri, majumba. Haya sio malengo, lakini ndo asilimia 99 ya wazazi tuko hapo. Hatuangalii akhera ya hawa watoto, hatuangalii maisha yao baada ya hii dunia, hatupo huko. Sio ajabu sasa hivi mtoto miaka 25, 27, 30 hajui kusoma Qur'an. Ukimuuliza masala yoyote ya dini hajui. Kwa nini? Kwa sababu malezi hayo, taaluma hizo, usimamizi wa namna hiyo, wazazi hawanao, wamejitoa, wamewaachia majukumu wasiohusika. Kwa hiyo mtoto analelewa na nani? Analelewa na jamii, jamii ambayo haijulikani ipo wapi, haipo kwenye Uislamu wala haipo kwenye ukafiri, ndio ambayo inamlea mtoto wetu. Nini tutegemea baada ya hapo? Tunasikia matatizo mbalimbali, tunasikia majanga mbalimbali, watoto wanalawitiwa, watoto wanauawa, watoto wanawaumiza wazazi wao, wanawajeruhi watu. Kwa nini? Kwa sababu kumekosekana usimamizi sahihi katika kuwalea. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akiwa khalifa, alikuja mzazi akiwa amemshikilia mwanaye hadi kwa Umar, anamshtakia kwamba mtoto wangu hanisikii, ameniasi. Umar akamsikiliza mzazi na akataka kutoa hukumu kwamba wewe mtoto unamkosea mzazi wako, sio jambo zuri, anamweleza. Lakini mtoto yule akamwambia Umar, ya Umar, nipe ruhusa na mimi nizungumze. Akaruhusiwa, Akamwambia mtoto yule kumwambia Umar, je, kuna haki ambazo mzazi anatakiwa anifanyie mimi kama mwanaye? Umar akamwambia naam, zipo. Katika hizo Umar akamwambia ni jukumu la mzazi baba kumtafutia mtoto wake mama bora, mama sahihi wa kumlea. Sio kwamba mtoto amekuwa mkubwa umtafutie mzazi wa kumlea mfanyakazi. Hapana. Kipindi cha kutafuta mke, kutafuta mke kwa malengo ya baadaye, kwamba nitapata watoto na huyu atafaa kuja kuwalea watoto wangu. Lakini sisi hatuangalii huko. Sasa hivi watoto wanakuja tayari anakwambia tu kwamba mimi huyu ndo nataka nimuoe. Mzazi anaafiki. Hakuna swala la kuchunguza, kuangalia, kusomana, halipo. Madamu huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamke, basi wanaoana. Haiwezekani. Hata wakulima hawalimi tu muda wowote wala mashamba ya aina yoyote. Wanachagua ardhi sahihi na mbegu za kupanda sahihi na kipindi bora cha kilimo, wanachagua hivyo. Kwa nini sisi wanadamu, pamoja na kwamba tuna akili, lakini bado tunafanya mambo ambayo sio? Mwishowe tunapanda mbegu ambazo hazina ubora, ima zikafa au hata kama watakuwa hao watoto lakini hawana tabia nzuri. Kwa nini? Kwa sababu tulikosea kwenye utafutaji watu sahihi wa kutulelea watoto wetu. Kwa hiyo jamii yetu tukilalamika maadili yameporomoka, wa kwanza wa kulaumiwa ni sisi wazazi. Hatujatimiza wajibu wetu kama wazazi. Nini cha kufanya? Kwanza kabisa, kama mzazi lazima tuwe kudwa hasana, tuwe kiigizo kizuri kwa watoto wetu. Mtoto akimwangalia baba yake, akimwangalia mama yake, ayaone yale mazuri ambayo anatakiwa ayafanye. Lakini matokeo yake sio hivyo. Utakuta wazazi ndani ya majumba wana maneno mazito, maneno machafu, na watoto wanaiga hivyo hivyo. Tumekuwa kiigizo kibaya, sababu mtoto anasoma kwa jinsi anavyoangalia, asilimia kubwa akiwa mdogo. Kitembea katika maeneo ambayo yenye watoto wa miaka 10, 7, 8, 9, wakikaa wanazungumza, wanapotokea hawajaelewana, sikia maneno yanayotoka kwenye midomo yao. Wakati mwingine hata wazazi wanawasaidia. Inafikia mahali zinajulikana nyumba fulani, mzazi fulani, hata watu wanashindwa kupakaribia kwa sababu wanahofia midomo yao. Lakini wengine wanaona ndo fahari. Mtoto kama anajua kutukana matusi yote ndo fahari. Au wengine hata sio kutukana, bali wakali, kupiga, kuvamia, kuiba. Haya sio malengo ya sisi kuwazaa hawa watoto. Malengo watoto baada ya kuwazaa, tuwaelimishe, tuwafundishe, wamjue Mwenyezi Mungu ni nani, kwa nini wapo katika hii dunia. Sisi wazazi tuwe kudwa. Wakati wa swala umefika, unajiandaa, anaona. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza, au jinsi dini ilivyofundisha, kina mama wanaswali majumbani, wakienda msikitini fadhila zao wanazopata ni kidogo kuliko jumbani. Lakini kina baba wanaume wakiswali msikitini wana malipo makubwa kuliko majumbani. Lakini Mtume akatwambia swala za sunna tuziswali majumbani. Kwa nini? Ili mtoto mdogo wa miaka 4, miaka 5, miaka 6, miaka 7 amezoea kumuona mama anaswali, lakini hamuoni baba akiswali, kwa sababu anaswali swala za faradhi msikitini. Anaposwali swala za sunna pale nyumbani, mtoto anajua kumbe hata baba anaswali, mama anaswali, anaona. Lakini mama anaswali, Baba haonekani akiswali nyumbani, hata kama anaswali msikitini, fundisho gani anapata mtoto? Anajua kwamba baba haswali, na hizi swala ni lazima kwa kina mama, anaelewa hivyo. Kwa hiyo Uislamu katufundisha swala za sunna kuziswali majumbani wanaume, kwa lengo la kuwafundisha na tuwe kudwa hasana kwa watoto wetu. Kwa hiyo jambo la kwanza kama wazazi tuwe kiigizo kizuri kwa watoto wetu, tuonyeshe picha nzuri, tuonyeshe tabia bora, tabia nzuri, watoto wajifunze kutoka kwetu. Lakini jambo la pili, tuwashughulishe watoto kwa mambo ambayo yenye manufaa. Unapokuwa nyumbani, washughulishe watoto kwa mambo ambayo yenye manufaa ndani ya nyumba, lakini kwa ajili ya mustakbali wao. Lakini majumba yetu sasa hivi hayako hivyo. Kina baba wengi hatushindi majumbani, lakini pia hata kina mama tumeambiwa haki sawa kwa wote. Hata hao kina mama ukienda majumbani hawapo. Nani yuko nyumbani? Yupo mtoto na mfanyakazi. Mfanyakazi hajulikani ametoka wapi, tutategemea nini? Wako majumbani watoto wanaangalia somo lingine la TV, Play Store na vinginevyo, wanacheza navyo huko majumbani. Tunakosea wazazi, tunakwepa jukumu la malezi kwa watoto wetu. Kwa hiyo jambo la pili, sisi kama wazazi tuwashughulishe watoto wetu kwa mambo ambayo yenye manufaa. Mpe kazi ndogo, kama ni mkulima unamwelekeza namna ya kulima, kama ni mwalimu unamwelekeza namna ya kusoma na kusomesha hata watoto wenzie, kumwonyesha namna ya usafi pale majumbani, kwenye majumba yetu. Kazi ndogo ndogo, aoshe vyombo, pasi nguo, hivi kutandika, kufua, wajue kuwashughulisha kwa mambo ambayo yenye manufaa kwao. Yaani zama tulizonazo, akili zetu zote, asilimia kubwa ya wazazi, watoto wetu wasome kuanzia chekechea, anaishi boarding, au hata kama aishi boarding, anaenda asubuhi anarudi saa 9, wanakula huko huko. Mzazi hataki kukaa na watoto, aende darasa la kwanza hadi la saba, form 1 hadi form 4, anaishi boarding. Anamaliza mtoto chuo, hajui kuchemsha maji, hawezi kuwasha jiko. Kwa sababu gani? Hatujamshughulisha na mambo yenye manufaa. Wawe wa kike wawe wa kiume, mtoto hata ukimpa chungwa amenya, anashindwa kushika kisu, kwa sababu hatuwashughulishi na mambo ambayo ni manufaa. Lakini jambo lingine ambalo tunatakiwa tuwafanyie watoto wetu, addua, kuwaombea dua, kuwaombea dua nzuri. Sio lazima ziwe dua kwa Kiarabu. Mwenyezi Mungu, mtoto wangu mlee au msimamie, nisaidie, nimsimamie katika malezi bora, nijalie mtoto wangu awe 1 2 3. Kumwombea dua ni jambo muhimu mno. Kumwombea dua, kumwombea dua ahifadhiwe na sheitani na ahifadhiwe na mitihani mbalimbali ya kimaisha. Jamii iliyotuzunguka ni ambayo tunatakiwa tuwaombee watoto wetu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea bwana mmoja akanunua zawadi akampelekea mtoto wake mmoja. Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam, unaye mtoto huyu mmoja? Sema hapana, nao 10. Je, na wengine umewapelekea zawadi? Sema hapana. Mtume akamwambia umefanya kosa, wagawie wote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha huruma ya kumbusu, kumchumu mtoto mmoja. Yule bwana akashangazwa mno, watoto 10 hajawahi kumchumu mtoto wake hata mmoja. Yaani wazazi tuko mbali na watoto wetu. Zipo jamii zinaweza hivyo.
Wakiamka asubuhi wanasalimiana, wanapeana mikono, wakipoteana, huyu akaenda huku, huyu akirudi huku, amekutana na mzazi wao, asalamu alaikum, wanapeana mikono. Jamii ya Waislamu tumeacha haya, tumewacha Uislamu sahihi, tunafundishwa mambo na jamii, jamii ambayo haikusoma ndio inasimamia watoto wetu. Tunakosea mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Tumalizia sehemu ya pili ambayo tuzungumzia malezi ya watoto wetu. Ni jukumu la nani? Tunasema ni jukumu la wazazi kwanza. Hata kama mtoto wako umempeleka shule, pamoja na kwamba yuko shule, uhakikishe mazingira ya kule shule yakoje. Sio kwamba madamu ni shule ukaamini 100% kwamba walimu wale watawafundisha na kuwapa malezi bora. Walimu wangapi tunawasikia wanafanya makosa ya ajabu? Bado kama mzazi tunalo jukumu kubwa kuzisimamia familia zetu kuanzia watoto. Kienda mashuleni, hizo chekechea ni kuanzia miaka 5 kwa utaratibu wa kiserikali, miaka 5, miaka 6 darasa la kwanza, kwamba huyu akili zake kidogo zimekuwa na uelewa, lakini hata darasani wanakuwa na idadi maalumu. Ndio madrasa. Walimu ambao hawajui thamani za walimu wao, wao wanasukumiwa watoto wote, hata aliozaliwa leo kama anaweza kwenda atapelekwa. Kwa hiyo mzazi au mwalimu hafundishi, anahangaika na watoto 100, mwalimu mmoja, na hata sehemu anasomea pia ni ndogo. Tutategemea nini? Hawezi kuwapa malezi sahihi, hawezi kuwasimamia wale watoto. Lakini walimu wenyewe tumewahama, wala hatuna habari nao. Kama ni mwalimu wa dini anajulikana na kuthaminiwa wakati fulani wa matukio fulani fulani. Unataka kuozesha na unamjua mwalimu ni nani, umefiliwa na unajua mwalimu ni nani. Walimu hawa unawaona leo ukawathamini kwa sababu una harusi, kwa sababu umefiliwa, kwa sababu unahitaji dua fulani. Hao walipata malezi kutoka kwa wazazi wao. Sasa na wewe simamia watoto wako waje wayafanya hayo baadaye kwa wengine. Tutapokezana vijiti tu. Leo na wale wa kwako hawa waje waisaidie jamii ya baadaye, kama vile wewe leo na wakuta wengine ambao wanakusaidia wewe. Kwa hiyo katika mambo ya kufanya, kwanza tuwe kiigizo kizuri kwa watoto wetu, lakini pili tuwashughulishe kwa mambo yenye manufaa, tatu tuwaombee dua, lakini nne tuwape majukumu yale ambayo tunayafanya sisi, baadhi ya majukumu tuwagawie na wao. Hata kama ni mwalimu, baadhi ya maswali yanawezekana kusahisha, mpe asahishe. Hata kama hawezi kusahisha, mpe apange zile karatasi. Kama ni mkulima, msaidie akusaidie kulima baadhi ya maeneo na kazi nyinginezo ambazo tunazozifanya. Baadhi ya majukumu tuwape wale watoto katika kuwaonyesha namna bora ya malezi. Usama ibn Zaid radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa uongozi wa jeshi la Waislamu kwenda Tabuk akiwa na miaka 18. Usama ibn Zaid, mtoto mdogo, kwamba yeye ndo kamanda wa jeshi kuliongoza jeshi kwenda Tabuk.
Kutoka Madina hadi Tabuk zaidi ya kilomita 700. Yeye ndio kiongozi wa jeshi, ana miaka 18. Bahati nzuri au bahati mbaya niseme, baada ya kutembea kilomita 5 au 10 wanapata taarifa Mtume kafariki, akarudi Madina. Baada ya mazishi, Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, kazi ya kwanza aliyoifanya katika utawala wake, katika uhalifa wake, kuhakikisha jeshi la Usama linaenda Tabuk. Akamwandaa aende Tabuk, akamsindikiza kumtoa pale Madina aendelee na safari na jeshi lake kwenda Tabuk. Usama akiwa juu ya farasi, Abubakar anatembea kwa miguu, ambaye ndo khalifa wa waumini. Usama akaona haya, anamwambia Abubakar, haiwezekani mimi mdogo niwe juu ya farasi, wewe kiongozi wa Waislamu unatembea kwa miguu. Abubakar akamjibu akamwambia, haiwezekani aliyepewa uongozi na mtume ni muondoe, wewe ndo kiongozi unatabaki huko juu. Kwa nini? Malezi. Aliyepata wapi malezi Usama? Kwa baba yake Zaidi, akiwa mdogo anatembea naye na kumwonyesha baadhi ya kazi, baadhi ya majukumu, akajua namna ya kuiongoza jamii akiwa mdogo. Lakini wasome kina Ali radhiallahu anhu, kina Zaid ibn Thabit na wengineo, masahaba wadogo wadogo walijifunza kutoka kwa wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wazazi walikuwa ni vioo kwa watoto wao, na sisi inabidi tuwe hivyo. Baadhi ya majukumu tuwagawie watoto wetu, tuwaombee dua, tuwashughulishe kwa shughuli ambazo zina manufaa, na tuwe vigizo vizuri kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao wanaosikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة.